Ndugu wasikilizaji na watazamaji wetu, tukiwa Muheza tunashuhudia Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan akitoa ahadi kemkem kwa wanamuheza kwa ajili ya uchaguzi 29 Oktoba, ambapo wanamuheza wamejitokeza kwa wingi sana na kuhakikisha mwezi wa 10 29 wanakwenda kutiki tiki tatu kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, mbunge pamoja na madiwani, na rais akitoa ahadi kemkem live kupitia Mkana Online TV moja kwa moja toka katika kampeni hizi za uchaguzi.
Maendeleo kanyosha sana kama rula, wapinzani hajawatenga, japo shukurani ya punda mateke, nchi imejengwa. Mama ameshawazidi keki, wakiona kilemba.
Atambua ndugu mtazamaji wetu na msikilizaji wetu, uko live kupitia Mkana Online TV, ambaye habari hizi zinaletwa kwenu na afisa habari mkoa wa Morogoro Abdalla Ahmed Abdalla Mkanalile. Tunaona yale ambayo mama ambaye aliyotenda, na sasa tumpe tena mitano tena ili kuweza kuendeleza yale ambayo yaliyosalia.
Piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi. Sioni makofi kule. Wanangu wa Masa. Twende. Tukatiki. Tukatiki. Wayo, wayo, wayo. Wayo, wayo, wayo. Wayo, wayo. Piga kama. Eh, bwana mambo vipi? Nataka tupige makofi matano kwa mzee Lukuvi. Au vipi? Tanua mikono, tanua mikono, tanua mikono, mama kwa tanua mikono. Tunapiga matano. Moja, mbili, tatu, tena. Mbona madogo wanangu? CCM oye! CCM oye! Nasikia wao nyingi kuliko makofi. Piga makofi matano tena. Mnaenda leta t-shirt na ndio wanangu. Leta t-shirt. Nipo nani? Huku. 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 Wapi? CCM oye! CCM oye! Huku. Bwana mzee huyu hapa, mpe mzee afande. Mlete huyo mzee, huyo mzee. Eh, wazee mzee Lukuvi hao. Mwite mzee achukue t-shirt. Mpandishe, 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 mpandishe. Oktoba! Oktoba! Meneja kata t-shirt zingine pale. Watu mpe mzee t-shirt. Baba njoo, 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 njoo. Njoo mvalishe, mvalishe, mvalishe. Mvalishe, mvalishe. Piga kelele! Piga kelele! Piga kelele!
Tumedhamiria katika miaka 5 ijayo kulitazama zaidi eneo la wafanyabiashara na hasa wafanyabiashara wadogo wadogo. Tumedhamiria kurasimisha biashara za wafanyabiashara wadogo wadogo ili wafanye biashara zao kihalali, wafanye biashara zenye tija, lakini pia waweze kukopesheka. Tumedhamiria kuongeza utoaji wa leseni uondokane na mfumo wowote wa kirasimu ambao unafanya leseni zichelewe kutoka. Tumedhamiria leseni zitoke kwa wingi na kwa wakati kwa wanaohitaji. Lakini vile vile tumedhamiria katika miaka 5 ijayo kujenga na kukarabati masoko mapya 13 Ubungo. Nimeambiwa kwamba watu wengi wanapenda zaidi kwenda Mlimani City, wanapenda kwenda kwenye kituo cha biashara cha Afrika Mashariki kwa sababu ya ukarabati mzuri, mandhari nzuri, huduma nzuri, miundombinu mizuri. Tumesema miundombinu hii inatakiwa kuwa pia kwenye masoko yetu mengine.
Huduma za msingi kwenye masoko yetu mengine ya Ubungo ziweze kupatikana ili watu wayapende pia masoko yetu mengine. Hapo vipi? Lakini vile vile tumekusudia katika miaka 5 inayokuja kuongeza, kuendelea na uwezeshaji katika halmashauri zetu kwa 10%. Asilimia 10.
Kwa hiyo tunachohakikishia kwamba sera na maelekezo yetu, tunahitaji kuona fursa ziliyopo katika kila kitongoji, kila kijiji, kila mtaa, kila jiji, fursa hizo zitumike vizuri kuwanufaisha na kuwapa faraja wakazi wa eneo husika. Kwa hiyo tunachotaka kuhakikishia, jukumu lenu nyinyi ni kutupa imani ya kura zenu tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka huu 25. Mtakapotupa imani ya kuturejesha tena kwenye dhamana ya kulitumikia taifa hili, jukumu la kuleta maendeleo ni jukumu la chama chetu na serikali tutakayoiunda. Tutakachoomba cha ziada, nyinyi kama wananchi wa Tanzania, endeleeni kubaki kwenye umoja, endeleeni kubaki kwenye mshikamano, tunzeni amani. Sisi tunawahakikishia tutawaletea maendeleo kwa kasi ya ziada kuliko ilivyokuwa kabla hapo. CCM oye! CCM oye! Kwa niombe sana, tupeni ridhaa. Sisi tumejiandaa kuwatumikia ninyi. Chama chetu kimeasisiwa kuhakikisha kinahangaika na mambo ya haki, kuhakikisha kinahangaika na mambo ya watu tunaokusudia kuwaongoza. Kwa hiyo tunachokiomba kwenu, mkitupa ridhaa, tunachowahakikishia viongozi